Lakini akaujalia Mola Subhanahu wa Ta'ala kuwa ni amin kutokamana na dua ambayo kwamba ameiomba Sayyiduna Ibrahim alayhi salam. Amina. Rabbi ujalie huu uwe ni mji ambao kwamba ni amin, ambao kwamba una amani ndani yake, na kutokamana na utukufu wake Mola Subhanahu wa Ta'ala akaapa kwao katika Al-Qur'an Al-Karim akatuambia wa hadha al-balad al-amin, na kule kwingine akasema la uqsimu bihadha al-balad. Mola Subhanahu wa Ta'ala akaapa na mji wa Makka, akaapa na mji huu ambao kwamba ndio amani, mji wa Makka, zadaha Allahu tashrifan wa takrima, bali na akawabainishia minna yake na neema yake katika kuujalia ule mji kuwa ni wa amani, akawaambia awalam numakkin lahum haraman amina, na kwingine akasema ja'alna haraman aminan wa yutakhatafu an-nasu min hawlihim awalam yarau anna ja'alna haraman amina, hivi hawaoni kuwa tumeujalia haram ambayo kwamba ina amani ndani yake? Kisha akamwambia wa yutakhatafu an-nasu min hawlihim, na watu wanauliwa na kutekwa ubavuni. Yani ukitoka nje ya haram utasikia fulani ameuliwa, fulani ametekwa, amechukuliwa kama mateka, kama asir. Lakini ndani ya Makka kama wanavyosema maulama, zama za jahilia, sio zama za Uislamu, zama za jahilia alikuwa mtu anaweza kukutana na qatilu abihi, mtu aliyemuua babake, lakini asilipize kisasi kwa sababu ya heshima ya kuwa yuko ndani ya haram ya Makka. Anasubiri pambane nje huko, na ni wakati wa jahilia, mtu hana tauhid wala hana imani, namna walivyokuwa wanafahamu uzito wa maeneo kama yale.